Mwenyekiti wa kijiji kupandishwa kizimbani. Tarehe 18 Machi 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Tabora inategemea kumfikisha mahakamani mwenyekiti wa kijiji cha Mwandaki kilichopo kata ya Kizengi, wilaya ya Tabora, Bwana Charles Lagawa Lwambo kwa tuhuma za kuomba na kupokea rushwa katika makosa mawili tofauti. Baada ya TAKUKURU kupokea taarifa kutoka kwa wananchi, majina yanahifadhiwa, zikimhusu Bwana Charles kujihusisha na vitendo vya kuomba na kupokea rushwa, ilianzisha uchunguzi ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Uchunguzi uliofanyika umebaini kwamba katika kosa la kwanza, mwezi Disemba mwaka 2019, Bwana Charles aliomba na kupokea rushwa ya shilingi 1,100,000. Na katika kosa la pili, kati ya mwezi Januari na Februari mwaka 2020, Bwana Charles aliomba na kupokea rushwa ya shilingi 818,000. Aliomba fedha hizo ili aweze kutochukua hatua kwa mujibu wa sheria. Kuna wananchi walifanya makosa katika kijiji chake na alikuwa wanatakiwa wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, lakini yeye kwa nafasi yake aliona kwamba awasaidie, na atawasaidia vipi? Ni kwa kuomba hizo rushwa ili aweze kuwasaidia wasichukuliwe hatua, kitu ambacho ni kosa. Kwa sababu kama mwananchi amefanya kosa, taratibu za kisheria zinatakiwa zifanyike na sio kiongozi yoyote kusema kwamba hapana, asichukuliwe hatua. Makosa hayo ni kinyume na kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Kwa yale yote ambayo tunaona kwamba yatawasaidia wananchi, tunawaelimisha. Kwa hata kama ni mianya ya rushwa, tunapoenda tunawaelimisha na kuwaambia mianya ya rushwa ni ipi, ili pale wanapokuwa wameiona, wameibaini, waweze kutupa taarifa. TAKUKURU inawakumbusha na kuitaka jamii kwa kila mmoja kwa majukumu na nafasi yake kufanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa. Yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Tunawashukuru wananchi, waandishi wa habari na watumishi wa umma wanaoendelea kutupa ushirikiano katika mapambano dhidi ya rushwa. Endeleeni kutimiza wajibu wenu, nasi tutaendelea kutimiza wajibu wetu na hatutawaangusha. Nikumbushe kutumia simu ya bure namba 113 na TAKUKURU application kwa ajili ya kutoa taarifa.